Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440. Nawakumbusha kuwa katika darsa yetu hii ya at-ta'liqat al-awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية للشيخ الفاضل أحمد ابن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Jana tuliendeleza baada ya kuzungumzia al-kalamu na kusema kuwa huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bilwad'i, kisha tukasonga mbele tukasema wa aqsamuhu thalathatun, tukazungumzia vigawanyo vya al-kalam, tukasoma ismun na fi'lun. Walillahi alhamdu wal minna. Tutarajia kuwa ndugu zetu wameelewa kile tulichokisoma katika darasa iliyopita. Kinachofuata wa harfun jaa limaana. Tumeona kigawanyo cha kwanza ismun, na tukagusia kwa kusoma taaliq aliyotaja Sheikh Al-Usabi hafidhahullah, tukafahamu ism ni kitu gani. Kadhalika tukaona fi'l, na fi'l tukafahamu pia ni kitu gani. Na sasa biidhnillahi ta'ala tutaingia katika kigawanyo cha ngapi? Cha tatu. Kigawanyo cha tatu, qala wa harfun jaa lima'na. Katika taaliq hapa يقول الشيخ أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله في تعريف الحرف هو كلمة دلت على معنى في غيرها. كلمة دلت على معنى في غيرها ni kalima ambayo ndani yake yaonyesha maana, lakini kinyume na vile tulivyozoea katika ism na katika fi'l tukasema dallat ala ma'nan fi nafsiha, lakini katika harf hapa akasema dallat ala ma'nan fi ghairiha. Nini maana ya fi ghairiha? Ay anna al-harfa yadhharu ma'nahu fi ghairihi, herufi maana yake haionekani katika nafsi yake, bali maana yake yaonekana katika kitu kingine. Maana yake yaonekana katika kitu kingine. Fahuwa bihajatin ila ghairihi liyadhhara fihi ma'nahu. Kwa hivyo harfu yahitaji kitu kingine ili idhihirike maana yake nini. Imma iwe hiko kingine kinachohitajika ni ism, na imma iwe nini? Ni fi'il. Yaweza kuwa ism, yaweza kuwa ni fi'il. Kwa hivyo tuliposoma kuwa ism yenyewe yajisimamia katika kujieleza maana yake, kadhalika tukazungumza katika nini? Fi'il yenyewe yajisimamia katika kujieleza maana yake. Kisha tukaeleza tofauti baina ism na fi'il, kuwa ism upande wake haikufungamana na zama katika hizi zama tatu, upande wa fi'il imefungamana na zama. Ama katika harf asema huwa kalimatun dallat ala ma'nan fi ghayriha kaqaulika hal wa fi wa lam. Kwa mfano mtu akaja kuzungumza na wewe, naye pia azungumza Kiarabu, akakwambia fi, kisha akanyamaza, ama akakwambia hal, kisha akanyamaza, ama akakwambia lam. Ndio nini maana yake? Akwambia lakini si ni herufi za Kiarabu, si herufi hizi? Ndio ni hurufu kweli, lakini haiwezi kudhihirika maana yake mpaka kuji kitu kingine.
Qala wa ma'na qawlihim dallat ala ma'nan fi ghayriha. Sasa njoo tufahamu hapa nini maana ya yaeleza maana yake katika kitu kingine. Anna alharfa la yadhharu ma'nahu illa fi jumla, kuwa herufi haidhihiriki maana yake isipokuwa katika sentensi, katika jumla. Bimaana ikiwa hakuna sentensi au jumla pale, haiwezi kueleweka maana yake ile nini herufi. Fa idha qulta hal qama zaidun, hal Muhammadun musafirun. Umeona vizuri hapo? Hal qama zaidun, tuona hapa kuwa sema hal ni herufi ya istifham, ni mtu kuwa ana kitu akiulizia, ataka kujua jawabu lake. Imetumika hal katika sentensi ya kwanza, hal qama zaidun, na katika sentensi ya pili, hal Muhammadun musafirun. Asema hapa kana listifham alladhi dalla alayhi harfu hal, itakuwa ile istifham ambayo yatueleza herufi ya hal, inma huwa an qiyami zaidin wa safari Muhammadin. Ameuliza hal qama zaidun, tumeelewa kuwa ile hal katika swali lake yaeleweka kuwa kinachouliziwa ni kile kitendo cha kusimama kwa nani? Kwa Zaid. Kwa hiyo tumeelewa maana ya hal katika ile sentensi kwa kukusanyika fi'l na ism. Hal qama, qama nini? Ni fi'l, na Zaid nini? Ni ism. Kwa hivyo ili ieleweke hapa hal makusudio yake ni nini, kwa sababu lau kama mtu angesema hal kisha akanyamaza ingeeleweka maana yake nini? La. Lakini akisema hal qama zaidun, imeeleweka kuwa ile hal makusudio yake ni kuwa yataka kujua, je, kitendo cha kusimama kimepatikana kwa Zaid? Sio mnifahamu nazungumza nini? Kwa ukisema hal peke yake haiji maana, lakini ukiingiza hal kisha ukaweka fi'l qama kisha ukaweka ism zaidun, hal qama zaidun, ile maana ya hal imeeleweka katika hii sentensi kuwa kinachotakikana hapa ni kujua, je, kile kitendo cha kusimama kimepatikana kwa huyu kijana anayeitwa Zaid. Kwa limeeleweka swali. Lakini lau kama lile swali lingeulizwa hivi hivi hal, ingelikuwa laeleweka swali la kusudia nini? Halieleweki. Kadhalika aliposema hal Muhammadun musafirun, maana yake ni hal hasala safaru Muhammadin awalan, yani safari ya Muhammad imepatikana. Kwa hiyo kinachouliziwa hapa nini? Ni safari. Tumeelewa kuwa herufi ya hal hapa makusudio yake ni kuulizia kuhusu nini? Safari. Hal anta majnun, je wewe mwenda wazimu? Mtu kamuudhi akwambia hal anta majnun, je wewe mwenda wazimu, aulizie hicho kichwa chako kizima. Kwa hivyo ile hali ile imeeleweka kuwa aulizia kichwa chako ni kizima ama kina matatizo. Umefahamu? Hal dhahaba Muhammadun, itakuwa kinachouliziwa hapa ni kitendo cha nini? Dhahaba. Je, kimetokea kitendo cha kuondoka na kwenda kwa nani? Kwa Muhammad. Wa hakadha waqis alayhi ghayrahu, kisia baada ya hapo vinginevyo. Sio mnifahamu? Tuje kwenye herufi kwa mfano ya fi. Herufi ya fi, fi yaleta maana ya adh-dharfiyya, yani iko ndani ya kitu kingine. Kwa mfano mtu akasema fi, je, imeeleweka maana? La. Lakini akisema kwa mfano Muhammadun fil baiti, Muhammadun fil baiti, hii fi hapa imetupa maana ya nini?
Ya kule kupatikana kwa Muhammad ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Lakini lau kama ingesimama fi peke yake ingelieleweka? Haijaeleweka. Tuelewana hapa sio? Kwa hivyo fi maana yake imedhihirika ilipoingia katika nini? Jumla, katika sentence. Hal Muhammadun mathalan, hal Muhammadun fil baiti? Mtu ameuliza, je, Muhammad yupo nyumbani ndani? Umeona hapa imeleta maana ya nini? Ya hal, na imeleta maana ya nini? Ya fi. Lakini peke yake zikisimama haziwezi kuleta nini? Kuleta maana. Najaribu kukariri nieleweke kuwa herufi haiwezi kujisimamia yenyewe kuleta maana ya nafsi yake mpaka ije kitu kingine ambacho ni ism au fi'l. Pengine mtu mwingine atupe mfano wa harf katika sentence. Nani atatupa mfano? Naam, tafadhali. Asema hal ataka hadithu Musa? Kweli ni aya hii. Kwa hapa kinachouliza, je, zishakujilia habari za Musa? Unazo hizo habari? Lakini ingelikuwa ni hal peke yake singeeleweka. Naam. Mwingine atupe mfano ambao si aya ya Quran katika utunzi wake mwenyewe. Naam, Aba Dharr. Ha? Lan ad'u ish? Lan ad'u an-nasa ila ash-sharri. Lan ad'u an-nasa ila ash-sharri. Angalia lan hapa imedhihirika katika kukanusha ule ulinganizi kwa kuwalingania watu katika shari. Sababu kusema lan ad'u bado haijakamilika. Lan ad'u ndo nini sasa? Hiyo si jumla mufida, haijaitwa ni kalam katika lugha ya Arab. Wallahu a'lam. Nyinyi muelewa mtu akwambia lan ad'u, umeelewa nini? Bado paka ukamilishe. Sawa. Naam, mithal akhar. Ha? Hal fahimta ad-darsa? Hal fahimta ad-darsa? Hili swali jiulizeni nyote. Je, umefahamu darasa? Swali zuri hilo. Kwa hivyo imeeleweka maana ya hal hapa kuwa kinachotakikana ni kujulikana kuwa je, kumefahamika lile somo. Yani mfano, wajua hii mifano mizuri yaonyesha kuwa watu wameelewa. Ha? Sheikh Muadh hapa ana mfano mzuri. Naam, hat lan ushrika billahi. Masha Allah, anta muwahhid. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyaka ala tauhid. Lan ushrika billah. Kwa hivyo lan hapa imeonekana ni yaleta maana ya kukanusha jambo la nini? La kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahir imefahamika. Twende mbele. Qala wa ma'na qawlihim jaa li ma'na. Na maana ya watu wa nahwu waliposema jaa li ma'na, ay wudi'a li ma'na min al-maani, bimaana ile herufi imewekwa kusimamia maana katika maana zinazoeleweka. Kal istifhami, kama kuuliza swali, kama mfano herufi gani? Hal. Hal imewekwa na Waarabu kwa ajili ya kuwa nini? Ni harf ya istifham. Wadharfiyya, adharfiyya kuwa ndani ya kitu kama nini? Fi, kama ni nyingine. Nani atatupa mfano wa dharfiyya ghair fi? عندك يا Aba Said. Fi ametupa mfano ya dharfiyya. Mfano mwingine tahta, mfano mwingine ala pia ni katika dharfiyya, wa hakadha. Wanafi ya kukanusha, wanafi kama lan. Watamanni, watamanni na kutamani pia kuna herufi za kutamani, kuna herufi za kutamani. Nani ana mfano hapa? Naam, wasaidia, unajua ama Aba Mus'ab. Naam, laita, laita. Tayib, wataraji na kutarajia, na kutarajia. Naam, Aba Hudhaifa, الترجي لعل katika harf min hurufi الترجي. بارك الله فيك. ونحو ذلك، ونحو ذلك مثلا الابتداء والانتهاء، كما حرف ابتداء نيني؟ من، والانتهاء إلى، وهكذا. فخرج الحرف الذي ليس له معنى. Kwa hivyo tukisema herufi iliyo na maana Imetoka hapa herufi ambayo haina maana. Hivi kuna herufi ambazo zina maana kweli? Onaje? Kuna herufi hazina maana? Ziko. Hivi katika lugha ya Kiarabu nani yakubali kuna herufi hazina maana? Hakuna. Hatueleze maana ya ba nini? Asema hakuna herufi haina maana. Nini maana ya ba? Na alafu kijibu ba na ta na tha. Kwa ziko herufi ambazo hazibebi nini? Hazibebi maana. Wa huwa harf at-tahajji, hurufu al-hija, kaqaulika alif ba ta, wa kazai zaidin wa yaihi wa dalihi. Kwa mfano jina Zaid, ile zai ina maana gani? Zai haina maana, na ya haina maana peke yake, na dal haina maana, lakini zilivyokusanyika Zaid ikajulikana nini? Ni ismu. Fa inna kullam minha, katika zai ya dal, kullam minha harfu mabna la harf maana, ni herufi zinazojengewa lile neno, lakini si herufi ambazo zimebeba nini? Maana peke yake. Idhan fahimna huna anna alhurufa ala qismain. Kwa haya maelezo tumefahamu kuwa herufi zimegawanyika vigawanyo viwili. Nitauliza hii na haiko hapa. Hii ni katika kufahamu tu, tumeelewa kuwa hurufu zimegawanyika vigawanyo vingapi? Viwili. Hurufu maani na hurufu mabani. Hurufu maani kama mfano wa hal, fi, ila, min wa hakadha, kwa sababu ni herufi zilizowekwa kwa maana, zikiwa na maana. Na hurufu mabani ni zile herufi ambazo hujengewa lile neno kama alif, ba, ta, na kama kwa mfano ismu Zaidun, jina hili Zaidun, zai, ya na dal zitakuwa ni huruf mabani. Na hal, ila, an, ala zitakuwa ni huruf maani. Umeelewa? Maani yani zilizo na maana, na mabani kama vile unavyojenga jiwe moja na nyingine, albina, kule kujenga lile jumba, sio? Sasa hizi zaitwa huruf mabani, bimaana lile neno haliwezi kusimama isipokuwa kwa kujengwa na hizi herufi, lakini ikisimama ile herufi peke yake haibebi maana yoyote ya kueleweka. Mmeeleweka jamani? Mimi leo nitasimamia hapa, tosha hii kidogo tu, tukitarajia kuwa biidhnillahi taala ndugu zetu watasoma na kufanya murajaa na kuhifadhi na kuelewa, ili tukiuliza maswali katika kikao cha kesho insha Allah taala tuwe tuna majawabu yake, ndio tusonge mbele insha Allah taala. Na mpaka sasa hali enda vizuri kabisa, alhamdulillah. Wengi wetu asilimia 90 labda na 9 tumeelewa. Hata Abahir pia mashallah, Abu Huraira pia ameelewa vizuri sana, bali ametuambia lugha yake iko juu kuliko nyinyi, hamwezi kumuelewa. Kwa hivyo na hii yafurahisha kuwa alhamdulillah sote twaelewa, na hii ni khairi kubwa. Nasallallahu an yaftaha lana wa lakum abwab alilm, wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an. Kwa hivyo tumuombe sana Allah dua aendelee kutufanyia sahali ili somo mpaka tufikie mwisho biidhnillah alkarim. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.